Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Ni upuuzi tu. Ni upuuzi kudai kwamba Urusi inapanga kuishambulia kijeshi NATO. Rais Vladimir Putin wa Urusi amesema nchi yake haina nia ya kuingia kwenye makabiliano ya kijeshi na vibaraka wa Marekani wa Ulaya Mashariki. Putin amesema hayo alipotembelea kituo cha jeshi la anga cha Torzhok. Rais wa Urusi ametangaza msimamo huo kufuatia matamshi ya maafisa kadhaa wa nchi za Magharibi ambao wamehimiza na kupigia upatu suala la kutolewa msaada wa kijeshi kwa Ukraine kwa madai kwamba Moscow haitakoma kuendeleza hujuma za kijeshi ikiwa Kiev itashindwa kwenye uwanja wa vita. Huo ni mtazamo wao, huo ni muono wao, na hivyo ndivyo wanavyoona, na hivyo ndivyo wanavyofikiria. Lengo la nchi za Magharibi ni kuitokomeza Urusi, na wanaona kwamba kwa kufanya hivyo wataweza kuzuia mambo mengi, na ili kufanya hivyo, kutimiza jambo hilo, ndio maana wanapitia Ukraine, kwa maana wanapitia Ukraine kuidhoofisha Urusi. Wanaamini kwamba baada ya vita kati ya Urusi na Ukraine, Urusi itaendeleza vita barani Ulaya. Ndicho kitu wanachokifikiria. Huu ni upuuzi tu, amesema Vladimir Putin, akibainisha tofauti iliyopo katika matumizi ya kiulinzi ya Urusi ikilinganishwa na bajeti za kijeshi za NATO, na akaongezea kusema madai kwamba tutashambulia Ulaya baada ya Ukraini ni upuuzi mtupu, na vitisho wanavyotoa kwa watu wao wenyewe wanavitoa tu ili wawakamue fedha, si kwamba kuna jambo jingine wanalolitaka. Hapana. Rais wa Urusi amefafanua kwa kusema satellite za Marekani zilizoko Ulaya Mashariki hazina sababu ya kuogopa, kwa sababu mazungumzo juu ya uwezekano wa kufanywa shambulio la Urusi dhidi ya Poland, mazungumzo ya kufanyika shambulio la Urusi dhidi ya Jamhuri ya Cheki au Urusi kufanya shambulizi dhidi ya nchi za Baltic ni propaganda tu za serikali zinazojaribu kuwatishia raia. Wanawatishia raia wao ili kuchukua kutoka kwao gharama za ziada kwa kuwafanya wabebe mzigo huo mabegani mwao, mzigo ambao wameutaka wao wenyewe kuingia gharama kuisaidia Ukraine. Katika hotuba yake hiyo, Putin ameendelea kusema kwamba ni NATO ndiyo imekuwa ikijipanua kuelekea mipaka ya Urusi. Ndiyo, ni NATO hiyo hiyo ndiyo inayojipanua kuelekea kwenye mipaka ya Urusi, si vinginevyo, na kwamba inachofanya Moscow ni kulinda watu wake tu kwenye maeneo ya ardhi yake ya kihistoria na wala si vinginevyo. Rais wa Urusi amesema walikuja mpaka kwenye mipaka yetu. NATO hao wamefika mpaka kwenye mipaka yetu. Je, sisi tulivuka bahari kwenda hadi kwenye mipaka ya Marekani? Hapana, hatujafanya hivyo. Wanatukaribia na wamekaribia sana, alimaliza kusema Vladimir Putin. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.